Yes, Lord.
Sana Mungu kwa ajili ya secretariat pamoja na viongozi kuniona nafaa kuja kuhubiri Injili. Najua wako wahubiri wazuri kuliko mimi, lakini ni majira tu. Mwambie jirani yako ni majira tu. Mtikise kidogo hajaelewa, mwambie ni majira tu. Haleluya! Kwa hiyo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya baba zetu maaskofu pamoja na wachungaji wote. Mungu awabariki sana baba zetu kwa kutulea vizuri. Amen. Wasingetulea vizuri tusingehubiri Injili. Kwa sababu wametulea vizuri ndio maana tunahubiri Injili. Nawapenda watu wote wa mkoa wa Mbeya. Mungu awabariki sana. Haswa watu wa Ichenjezi, ya Mungu awabariki sana kwa kuwa mkutano unafanyika nyumbani kwenu. Amen. Cha msingi tu tukiwa hapa tujue kwamba Mungu yuko kazini. Mwangalie usoni jirani yako, mwambie Bwana Yesu yuko kazini. Mwangalie vizuri usoni, mwambie Bwana Yesu yuko kazini. Wangapi wanaamini yuko kazini? Haleluya. Na ninamshukuru sana Mungu. Na neno letu la mkutano linasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mwambie jirani yako, mizigo yako yote peleka kwa Yesu. Mwangalie usoni, mwambie mizigo yako yote peleka kwa Yesu. Na uzuri ni kwamba hakuna mtu yoyote duniani aliyeweza kuiambia dunia ipeleke matatizo kwake. Hakuna. Niliona hata baadhi ya matajiri kule mjini wakati fulani wa dini ya wenzetu wakiwa na sherehe ile, huwa wanaalika watu kwamba waje kuchukua hela kwa ajili ya futari. Na watu wanajazana mistari isivyokuwa ya kawaida. Anatoa, anafika mahali, anatokea mlango wa pili. Mchezo umeishia hapo, watu wanalalamika hatujapata, hatujapata. Mwambie jirani yako, hakuna anayeweza kubeba mzigo wako. Mtikise kidogo, mwambie hakuna anayeweza kubeba mzigo wako. Lakini yuko mwanaume mmoja, ni yeye peke yake aliyeitangazia dunia, leteni mizigo yenu kwangu nami nitawapumzisha. Haleluya! Sema power. Sasa nataka nikuonyeshe mtu mmoja ambaye alituliwa mizigo katika Biblia, kitabu kile cha Yohana sura ya 4 mstari wa 27 mpaka wa 42. Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 27 mpaka ule wa 42. Nitasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mara hiyo wakaja wanafunzi wake wakastaajabu kwa sababu walikuwa akisema na mwanamke. Lakini hakuna aliyesema unatafuta nini au mbona unasema naye? Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, inawezekana kuwa huyu ndiye Kristo? Basi wakatoka mjini wakamwendea. Huko nyuma wanafunzi wakamsihi wakisema, Rabi, ule. Akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua ninyi. Basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu kamletea chakula? Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikamalize kazi yake. Hamsemi ninyi bado miezi 4 ndipo yaja mavuno? Tazama, mimi nawaambieni, inueni macho yenu mtazame mashamba, ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Naye avunaye hupokea mshahara na kukusanya matunda kwa uzima wa milele, ili yeye apandaye na yeye avunaye wapate kufurahi pamoja. Kwa maana hapo neno hilo kuwa kweli, huwa kweli, mmoja hupanda akavuna mwingine. Mimi naliwatuma myavune yale msiyoyatabikia, wengine walitaabika, ninyi mmeingia katika taabu yao. Na katika mji ule wa Samaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyoyatenda. Basi wale wa Samaria walipomwendea wakamsihi akae kwao, naye akakaa huko siku 2. Watu wengi zaidi wakaamini kwa sababu ya neno lake.
Wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Haleluya! Hebu piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Wangapi wako tayari kusikiliza ujumbe wa neno la Bwana jioni ya leo? Wangapi wako tayari kufunguliwa jioni ya leo? Kama uko tayari, piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Alafu tikisa mkono wako, tikisa, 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 sema power. Tikisa jirani yako, mwambie kumekucha mwanangu. Mwangalie usoni, mwambie kumekucha. Haleluya! Kuna watu wengine ninaposema tikisa tikisa, sema power, hawaelewi. Power maana yake ni nguvu. Biblia inasema ya kwamba mtakeni Bwana na nguvu zake. Usiwe na Yesu alafu huna nguvu zake, hata anayejifunza uchawi atakuja kujifunzia kwako. Tikisa jirani yako, mwambie tembea na upako wewe. Mtikise tena, mwambie tembea na upako wa Yesu Kristo wewe. Haleluya! Wangapi wanatamani kutembea na nguvu za Mungu kwenye maisha yao? Kama unatamani, pokea kwa jina la Yesu. Amen. Niliwahi kuja nikiwa nahubiri Mbozi Mission. Wa Mbozi Mission mpo? Miaka ile nilikuja kuhubiri pale. Kuna mama mmoja alikuwa amevimba tumbo kubwa, hana mimba hana nini, yuko hospitali ya Mbozi Mission. Wakati unahubiri pembeni ya ile hospitali alikuwa amelazwa, kwa sababu kila wakati damu inaisha, kwa hiyo alikuwa anaongezewa damu na kutibiwa. Tumbo ni kubwa kama na mapacha. Akawa anasikia ninaposema zungusha zungusha, sema power. Akasikia nguvu fulani kwenye hilo neno, akasema ngoja nitoke. Akajikongoja, akatoka kwa nje, akasema mimi ninalolisubiri ni hilo neno tu. Kwa hiyo nikisema zungusha zungusha, naye akasema zungusha zungusha, sema power, akasema power. Aliposema power, tumbo likavuruga. Akaenda chooni, akafikiria anajisaidia kawaida, akanyanyoka aliye hai. Tumbo likanywea kidogo, lakini bado limevimba. Siku ya pili akatoka tena. Niliposema zungusha zungusha, sema power, akasema power, tumbo likavuruga tena. Safari hii anasema alikunya nyoka mkubwa ambaye alikuwa na miguu huku nyuma miwili, akaingia akaziba choo cha hospitali ya Mbozi Mission. Madaktari wakawa wanalalamika, lakini hawakujua nini kinachoendelea. Baada ya hapo tumbo flat. Alikuja akashuhudia kwenye mkutano, na alikuwa ni mwimbaji, akaimba kwenye mkutano. Wale waliokuwepo nafikiri wanakumbuka. Tikisa jirani yako, mwambie kila kinachofanyika hapa ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Mwangalie usoni, mwambie wewe unaelewa somo wewe. Acha kukodoa macho kama uelewi, kodoa kama mtu anaelewa. Kama uko mahali hapo unaelewa, piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Alafu sema power. Habari ambazo nimekusomea ni wakati ambapo Yesu Kristo alikuwa akielekea Galilaya, na Biblia inasema ya kwamba ilibidi apite katikati ya Samaria, na alipopita katikati ya Samaria akafika kwenye kisima cha Yakobo. Biblia inasema ya kwamba alipofika kwenye kisima cha Yakobo alikuwa amechoka, kwa hiyo akakaa kwenye kile kisima. Akawaambia wanafunzi wake, nina njaa. Inawezekana alipowaambia nina njaa hawakumuelewa. Wakakimbia kwenda mjini kutafuta msosi. Walienda, inawezekana ilikuwa mbali, wakaenda kutafuta chakula. Tafutani chakula na njaa. Amekaa pale, wameenda wanatafuta chakula, hawakujua nini kinachoendelea. Wakati huo Biblia inasema alikuwepo mwanamke Msamaria. Huyu mwanamke akawa anakuja kuteka maji, na alipokuwa anakuja kuteka maji hakujua ya kwamba yuko anayemsubiri. Pamoja na kwamba amepita Kwenye mambo magumu, amedharauliwa kwa sababu ya tabia yake, kwa sababu ya roho zinazomwendesha, watu wote walimdharau. Na alikuwa akienda mida ya saa 6, alikuwa analenga kwa sababu ya kuchukua waume za watu. Kwa hiyo wanawake wengi wa pale mjini walikuwa wanamchukia, walikuwa wanamzodoa, walikuwa wakimuona mahali wanamtandika. Kwa hiyo ilibidi atafute muda ambao wakina mama hawajaenda kuchota maji, ili na yeye aende akachote maji akiwa salama. Mwangalie usoni jirani yako, mwambie naona unapitia hiyo hali. Mtikise kidogo, mwambie unakataliwa mahali ulipo. Ilibidi aende wakati ambao wamama hawapo. Usiombe ukawekwa kati na wamama. Mtikise jirani yako, mwambie unaweza hata wasipokupiga tu, maneno yao tu unaweza ukafa. Ala! Wangapi wananielewa ninachosema? Kule kwetu Dar es Salaam, kwa wale Waswahili wakija kukuchamba, yani wanashona mpaka sare, wanabeba na matarumbeta na mdundiko juu kwenda kumshughulikia mtu. Na kuambia siku hiyo unaweza ukafa kwa maneno. Mwangalie usoni jirani yako, mwambie huyu mama aliyajua hayo. Mtikise kidogo, mwambie huyu mama aliyajua hayo. Lakini nilikuwa naangalia kwamba Yesu Kristo alienda kukaa kwenye kile kisima. Kwa nini alikaa kwenye kisima? Kwa sababu maji ni kitu muhimu kwa mwanadamu. Na alijua ya kwamba hapa ndipo panapostahili, kwa sababu mwanadamu yoyote awe profesa, atafanya profesa wake, lakini lazima aende kuteka maji. Kwa sababu anahitaji kuoga, anahitaji kupika, anahitaji kufua, akijenga anahitaji maji. Kila mmoja lazima aende kisimani. Mwangalie usoni jirani yako, mwambie lazima uende kisimani. Mtikise kidogo, mwambie lazima uende kisimani. Hata ungekuwa nani, lazima muda utafika utaenda kisimani. Kwa hiyo Yesu alikaa kwenye kile kisima, alijua hapa ndipo penyewe. Kumbe lengo lake alikuwa amejua ni majira ya huyu mwanamke kufunguliwa kutoka kwenye vifungo vyake. Nataka niseme na mtu mahali hapa. Tikisa jirani yako, mwambie Yesu amekalia kisima, kisima cha Vwawa. Haleluya! Tikisa jirani yako, mwambie amekalia kisima, amekuja kwa ajili yako. Mwambie anakusubiri wewe. Mtikise, mwambie anakusubiri wewe. Wangapi wanasema ananisubiri mimi? Kama ndio, sema ndio kwa Yesu. Na kwa sababu alikuwa na mission maalum kwa ajili ya huyu mama, aliona ya kwamba wanafunzi walikuwa na udhaifu. Ndio maana kukaa kwake pale si kwa sababu amechoka. Kukaa kwake na kuwatuma wanafunzi kuleta chakula si kwa sababu alikuwa na njaa. Ndio maana walipoleta chakula, Yesu akawaambia, mimi chakula ninachokula nyinyi hamkijui. Ninacho chakula ninachokula mimi. Wakashangaa, yani umetusumbua kwenda mjini, tumekuletea chakula unatuambia unacho chakula. Maana yake nini? Wakaanza kuja, au kuna mtu kamletea msosi? Mtikise jirani yako, mwambie wewe utaelewa somo hapo. Mshike mkono, mtikise, mwambie utaelewa somo hapo. Lazima walianza na kukwazika, lakini Yesu hakuwatuma kwa sababu alikuwa na njaa. Alikuwa anajua kwamba huyu mwanamke kwanza ni Msamaria. Wayahudi na Wasamaria hawapambani pamoja, hawaendi pamoja, ni watu hawaelewani. Ala! Mtikise jirani yako, mwambie migogoro yako hiyo. Mtikise, mwambie migogoro yako hiyo iishe. Amekuja aliyempatanisha ambaye ni Yesu Kristo. Amekuja kutupatanisha. Wangapi wanasema Yesu Kristo amekuja kutupatanisha? Piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Kumbe Bwana, nikupe siri. Sababu ya Yesu kuwatuma wanafunzi waende kuleta chakula ni kwa sababu alijua wakikaa pale wataharibu mission.
Mwangalie uso jirani yako, mwambie wataharibu mission. Mtikise hajaelewa, mwambie wataharibu mission ya Yesu. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa hali ya udini imewakaa ndani yao, hali ya ukabila imekaa ndani yao. Kwa hiyo hata walipokuja wakamuona yule mwanamke, roho zao ziliwauma. Kwa nini anaongea na huyu mwanamke? Walishindwa kumwambia. Kwa hiyo ina maana huyu mwanamke amejeruhiwa, huyu mwanamke moyo wake umeshuka, ana majeraha ndani ya moyo wake. Lakini alijua ya kwamba mtu ambaye amejeruhiwa kusema naye ni kazi sana, sio kitu cha kawaida. Mtu aliyejeruhiwa, mtu mwenye maumivu ndani, kumweleza habari za Yesu akakuelewa ni kazi sana. Na kwa sababu Yesu alijua hawa watu wataingiza maneno ya kumuumiza huyu mama, wakati yeye anamhitaji kumuingiza katika ufalme wa Mungu, ilibidi awatume waende kutafuta chakula. Mwangalie usoni jirani yako, mwambie angalia na wewe usitumwe kwenda kutafuta chakula. Mtikise kidogo, hajaelewa, mwambie angalia na wewe usitumwe kwenda kutafuta chakula. Kwa sababu ya udini. Kama kuna kitu ambacho kimemzuia Yesu Kristo kuokoa katika maisha yetu ni udini. Haleluya! Tikisa jirani yako, mwambie acha udini, umepitwa na wakati. Acha ushamba wa dini wewe. Majira tulionayo sio ya udini, kwa sababu mbinguni hakuna nafasi za dini, zina nafasi ya waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kule mbinguni hakuna Lutheran, kule mbinguni hakuna Moravian, kule mbinguni hakuna Pentecoste, hakuna Assemblies of God, hakuna, hakuna, hakuna. Biblia inasema kila taifa, kila lugha wataingia mbinguni. Mtikise jirani yako, mwambie unaelewa somo wewe. Mtikise mwambie unaelewa somo wewe. Kila lugha. Shida inayowasumbua watu ni ubinafsi. Yaani unamkuta mtu kaokoka hawezi kushirikiana na mtu mwingine. Nilishangaa sana wakati mwingine mikutano kama hii inaandaliwa, unashangaa eti wengine ni wapendwa wanaingia kwenye maombi kufunga, wakati wanafungaga wanasema Bwana okoa mji wetu, inua uamsho kwenye mji wetu. Uamsho umekuja, wanaingia tena kuomba, tunafunga kwa jina la Yesu, huo mkutano usifanikiwe. Mwambie jirani yako huna tofauti na mchawi wewe. Mtikise hajaelewa, mwambie huna tofauti na mchawi wewe. Lengo la watu waliookoka ni kuwafanya wengine wamjue Yesu, ili siku Bwana Yesu atakapokuja wote tumlaki Yesu mawinguni. Haleluya! Sema power! Na huyu mwanamke na yeye kwa sababu alikuwa amefungwa, ngoja nikwambie kitu, alikuwa amefungwa, amepandikiziwa roho ya uzinzi na uasherati. Kwa hiyo alikuwa haelewi. Hata alipofika kisimani, alipoona Yesu anamchangamkia, akajua leo nimepata buzi. Mtikise jirani yako, mwambie hakuna buzi hapa. Mtikise hajaelewa, mwambie hakuna buzi hapa. Haleluya! Alipoona Yesu anaongea naye, anamwambia naomba maji, akajua ehe, anaingia kwenye 14. Akafanya mbwembwe zote, hakujua ya kwamba Yesu ni nani. Unajua hata hapa kuna watu wamekuja eti wamekuja kuloga mkutano. Hebu cheka kidogo, sema haujamjua Yesu ni nani wewe. Haleluya! Hakuna aliyeshindana na Yesu akabaki salama. Hakuna. Na huyo mwanamke alipofika akaanza kumsikiliza kwa makini. Lakini kadri alivyoendelea kumsikiliza, ghafla akagundua huyu sio mtu wa kawaida. Sio mtu wa kawaida, sio kama wanaume wengine niliokutana nao wanataka uzinzi na uasherati. Huyu ni wa tofauti. Akabadilisha jina, akaanza kumuita Bwana. Mtikise jirani yako, mwambie Bwana. Hajaelewa vizuri, mwambie Bwana. Ndipo Bwana Yesu anapomwambia, wewe kamuite mumeo. Wewe ninakuambia nipe maji, hujajua karama ya Mungu.
Lakini mimi ninayo maji nikikupa hutaona kiu tena. Haraka sana hapo alichangamkia akasema, Bwana, unaweza kunipa maji ya kukata kiu yangu? Nipe nisije tena kisimani. Unajua maana yake alikuwa na maana gani? Maana yake kwamba kila siku unakuja masaa ambayo wanawake wananipigaga. Sasa kama utanipa maji nisije hapa nitakuwa salama zaidi. Nipe hayo maji nisione kiu nisije hapa kisimani. Halo? Halo? Ili ujue kiu aliyokuwa anaizungumza Yesu ni ipi, ni hapa anapomuuliza, kamuite mumeo. Akasema sina mume. Yesu akamwambia ni kweli huna mume, na umekuwa nao watano, na hata uliye naye sasa sio wa kwako. Umenena vyema. Yaani maana yake ameshafikisha wanaume sita. Sita. Sasa alikuja wa saba ni Yesu. Mtikise jirani yako mwambie namba 7 ni ukamilifu wa Bwana. Sema namba 7 ni ukamilifu wa Bwana. Umetembea kila mahali lakini breki yako kwa Yesu. Umekamata wanaume wengi lakini kwa Yesu ni breki. Umeloga wengi lakini namba 7 ni Yesu. Hapo ni breki. Haleluya! Sema fire. Yesu akamwambia kamlete mumeo. Na aliposikia namna hiyo alianza kumuita Bwana. Akaona haitoshi. Akasema naona ya kuwa wewe ni nabii. Akaongeza neno lingine akamtambua kama nabii. Kwa nini? Kwa sababu amemweleza habari zake. Na alipoona namna hiyo akatua mtungi wake akauweka pale. Na inawezekana mtungi unawakilisha moyo wake, moyo wake aliouacha kwa Yesu. Tikisa jirani yako mwambie moyo wako uache kwa Yesu. Ukiuacha moyo wako kwa Yesu utakuwa salama. Utaweza kuhubiri injili kwa sababu moyo wako uko kwa Yesu. Hata wanaoutafuta hawataupata. Sema amen. Akaweka mtungi wake kwa Yesu, akakimbia mjini, akaanza kueleza habari za Yesu. Anamwambia jamani, njooni mmuone mtu ambaye ameniambia habari zangu. Inawezekana huyu ndio Masihi, ndio Kristo. Akaongeza neno la tatu, Masihi. Njooni mumuone. Na watu pamoja na ukahaba wake, na watu walimdharau, lakini waliposikia hizo habari wakamiminika kutoka kila kona, wakaja wakajaa kwenye kiwanja. Yesu akatengenezewa mazingira ya kuhubiri, akapiga injili, wakanogewa, wakasema tuongeze Bwana, kaa na sisi, kaa na sisi. Akakaa kwao siku mbili anatandika injili. Hebu mtikise jirani yako, mwambie wewe, acha kunidharau wewe. Kuna watu wanakudharau kwa sababu ya hali unayopitia. Kuna watu wanakuona hufai, lakini kumbe ndani yako kuna kitu cha thamani. Kuna watu wanakuangalia, wanakusema vibaya, wanakuhukumu kwa dhambi zilizopita, lakini Bwana anapokutazama haoni uzinzi ulio nao, haoni umalaya ulio nao, haoni wizi ulio nao, anaona kipawa na karama iliyoko ndani yako. Haleluya! Sema power. Yesu hayupo kama Wakristo wa leo wanaweza kukushambulia kwa ajili ya dhambi zilizopita. Huyu alikuwa mwizi, huyu alikuwa hivi, huyu. Hata kama mtu katengeneza bado wameng'ang'ana na hayo hayo. Nisikilize kwa makini. Huyu mama alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa ni mhubiri mkubwa, lakini shetani kwa kujua hilo akapandikiza roho ya uzinzi na uasherati, akabaki kutembea na uzinzi wakati ndani yake amebeba uinjilisti, ndani yake amebeba umisheni. Nasema na mtu mahali hapa, tikisa jirani yako, mwambie hiyo vita ulionayo hiyo. Mwambie ni kwa sababu ya kile ulicho nacho ndani. Walimpiga vita kwa sababu ya kile alichokuwa ndani yake, wakamwekea na uzinzi. Hawakujua alichobeba. Dunia nzima, kanisa, kila mahali walimchukia huyu mama, walimsema vibaya, hawakujua yeye ni nani. Napenda kuleta habari njema jioni ya leo. Mtikise jirani yako, mwambie acha kunidharau nijue wewe.
Mtikise, mwambie hujui kesho yangu wewe. Mwambie jirani yako haya ni mapito tu. Bwana Yesu amekaa kisimani ananisubiri. Saa nitakapofika kisimani maisha yangu yatabadilika. Tikisa jirani yako, mwambie utakapofika kisimani Yesu anakusubiri wewe. Wewe anakusubiri. Ukifika maisha yako yatabadilika, historia yako itabadilika. Yuko mmoja anayeweza kubadilisha historia yako, na huyo sio mwingine ni Yesu Kristo. Haleluya! Huyu mama hakujua. Unajua pale kulikuwa na visima viwili. Kulikuwa na visima viwili. Kilikuwepo kisima cha mwili cha Yakobo. Kilikuwepo kisima cha kiroho cha maji ya uzima ni Yesu. Yeye kila siku anakuja kuchota maji, hayajamsaidia kwenye maisha yake. Hayajabadilisha maisha yake. Ndio maana Yesu anasema hujajua wewe, hapa kuna kisima kimekaa juu ya kisima. Haleluya! Tikisa jirani yako, mwambie kisima kimekaa juu ya kisima. Mtikise hajaelewa, mwambie kisima kimekaa juu ya kisima. Kimoja ni cha kimwili, kingine ni cha kiroho. Kila siku umeenda kile cha mwilini, maisha ya dunia umeyazungukia, umeyakamata, umeyafanya kila siku, hayajabadilisha maisha yako. Leo napenda kukuletea habari njema. Kiko kisima ambacho ni Yesu Kristo. Yeye akikupa maji hutaona kiu tena. Kiu ya uzinzi haitakuwepo tena. Kiu ya umbea haitakuwepo tena. Kiu ya kutenda dhambi haitakuwepo tena. Kiu ya uchawi haitakuwepo tena. Kiu ya kuua haitakuwepo tena. Alo! Niseme nisiseme? Nilonge nisilonge? Mtikise jirani yako, mwambie kisima. Mwangalie usoni, mwambie kisima. Mtikise tena, mwambie kisima. Haleluya! Huyu mama tangu siku hiyo hakuwa mtu wa kudharauliwa tena. Alisababisha wengi wakaokoka. Alisababisha wengi kwenye kile kijiji wakamjua Yesu. Na mimi nataka nikuletee habari njema leo. Wako watu ambao ni watumishi wa Mungu lakini wamefungwa. Leo ni wazinzi wa kutupa. Wengine wako baa kwenye viti virefu. Mtikise jirani yako, mwambie usimdharau mtu, muombee. Mtikise vizuri, hajakuelewa, mwambie usimdharau mtu, muombee. Usiwaangalie watu kwa nje, Mungu akupe macho ya kuona ndani. Haleluya! Mimi ungenikuta zamani wala usingenitamani. Wala usingejua kama nitakuja kuhubiri Injili. Ukinikuta wakati napiga msuba, nakula ganja. Mwangalie usoni jirani yako, mwambie anakula ganja. Ni muhuni, mtu wa starehe. Nakunywa mpaka gongo. Na mpaka gongo nimeuza. Nimeuza gongo. Stani. Na nilikuwa mkorofi. Mimi hapa kwenye pua kuna alama. Hii ni nondo nilipigwa hii. Nilifunga bendi ya mziki kwa vurugu. Mwangalie usoni jirani yako, mwambie unaelewa watu walikotoka wewe. Mshike mkono, mtikise, mwambie unaelewa watu walikotoka wewe. Akikuhadisia Absalomu atakwambia alikotoka. Kumwambia ndugu yangu Palanjo pale atakwambia alikotoka. Ukiwauliza watumishi wa Mungu watakwambia walikotoka. Hakuna mtu alikuwa ananitamani. Walikuwa wananiona mlevi, muuni, na nilikuwa na maneno magumu. Sijali cha mzee, sijali cha nani. Nikiropoka nimeropoka. Kwa hiyo wengi walikuwa wananichukia. Lakini waliniangalia kwa nje mwanangu. Hawakujua ndani yangu nimembeba Yesu Kristo. Nimebeba uinjilisti na leo naichapa injili. Haleluya! Tikisa jirani yako, mwambie unaelewa somo wewe. Mtikise, mwambie unaelewa somo wewe. Mwambie usinidharau wewe. Hujui nilichobeba. Kuna watu wako mahali hapa ni wahubiri wakubwa. Kuna watu wako mahali hapa wana karama za uponyaji kuliko hata sisi. Kuna watu wako hapa ni wafanyabiashara wakubwa, lakini hawawajui, wanapigika kwa sababu adui ameona kilichoko ndani yao, amewafunga.
Na hata wengine walipoponyoka bado wanakutana na vita nyingi. Wanajiuliza kwa nini. Mmoja aliwahi kunifuata akaniambia, mtumishi, hivi hao wachawi wana akili kweli? Nikamwambia kwa nini? Kwa nini kila siku wananifuata mimi tu? Sina hela, hata nyumba yenyewe nimepanga, sina chochote. Wanahangaika nini na mimi? Usiku kucha nipo pu, pu, pu. Mara wanikabe, mara wanifanye. Wanatafuta nini? Nikamwambia mama, nani alikwambia wanatafuta hela? Mwangalie usoni jirani yako, akamwambia hawatafuti chochote, wanatafuta kile kilichoko ndani yako, ambacho chenyewe kinaweza kuleta hela, ambacho chenyewe kinaweza kuleta heshima, ambacho chenyewe kinaweza kubadilisha ulimwengu, kinaweza kubadilisha ukoo wako. Hicho ndicho kinachopigwa vita. Ndio maana ukiokoka vita inakuwa kubwa. Usikate tamaa, songa mbele mpaka kieleweke. Wangapi wanasema nitasonga mbele? Wangapi wanasema sitakata tamaa? Kama ni namna hiyo, piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Wako wanaokudharau leo, lakini kesho watakuheshimu. Wako waliokuweka chini, kesho watakuinua kwa maneno yao. Haleluya! Sema power! Mwangalie uso jirani yako, mwambie niangalie vizuri. Mwangalie, nifanya urafiki na mimi mapema kabla mambo hayajabadilika. Watu wengi wanatafuta urafiki mambo yakibadilika. Tafuta mapema kabla. Unajua hata ukiwa maskini, hata mtu kujitambulisha kwako hataki. Hata ndugu yako anakukana. Mwambie jirani yako tafuta hela wewe. Mtikise mwambie tafuta hela wewe. Hata unataka kuoa unaenda kwa wanawake, wakishajua huna hela wanakuacha. Tafuta hela. Unajua ulokole wa zamani ulikuwa ukiwa na hela unaonekana we ni mtu wa anasa, una dhambi. Na hiyo ni shetani alituwekea. Lakini sasa tumegundua ya kwamba akili kichwani, wokovu moyoni, fedha mfukoni. Haleluya! Shika kichwa yako, sema akili kichwani. Sema Yesu moyoni, fedha mfukoni. Ile biashara ya walokole wanatembea barabarani, eti anasema kwa jina la Yesu, eti ataokota hela barabarani, anaangalia hivi kwa imani ataokota hela. Utaokota hela, fanya kazi. Haleluya! Niseme nisiseme, nilonge nisilonge? Tikisa jirani yako, mwambie songa mbele wewe. Una kitu kikubwa ndani yako. Kuna jambo kubwa Mungu ameweka ndani yako. Anakusubiri kwenye kisima, na kisima chenyewe ndio hiki. Amekuja, amekuletea maji ya uzima ili kiu yako ikatike, ili magonjwa yako yaondoke, ili udhaifu wako uondoke. Akurejeshe heshima tena, akurejeshe heshima tena. Niseme na watumishi wa Mungu, maana wako hapa. Unajua huyu mwanamke alienda kuambia watu habari za Yesu, na wakaja kwa Yesu. Walipomsikiliza Yesu, ndio yale maneno anamwambia, we mama sikiliza, ni kweli umetuelekeza tumekuja hapa, lakini hatukuamini kwa sababu ya maneno yako. Tumeamini kwa sababu tumesikia wenyewe na tumeona wenyewe, na sasa tunaamini ya kwamba huyu ni mwokozi wa ulimwengu. Shida yetu watumishi wa Mungu, tunataka kuwahubiri watu watuone sisi, watuheshimu sisi, badala ya kumheshimu Yesu Kristo. Ndio kanisa linakopita saa hii. Watu wamechukua nafasi ya Mungu. Watu wamechukua nafasi kwamba mimi ndiye ninayefanya. Kwa nini? Kwa sababu wanataka heshima ambayo sio ya kwao. Ala! Mtikise jirani yako, mwambie unaelewa somo wewe. Wanamwambia sisi hatujamwamini Yesu kwa sababu ya maneno yako tu. Ulipotuita tulikuja kwa huyo Yesu, na tulipofika tukamuona, tukamsikia, tukamuelewa, tukamwamini, na sasa tumeamini ya kwamba huyu ni mwokozi wa ulimwengu. Haleluya! Tikisa jirani yako, mwambie kazi yako ni kuwapeleka watu kwa Yesu. Mtikise, mwambie sio kujenga ufalme wako. Haleluya! Haleluya!
Na kitu kingine kinachoua anointing ndani ya watumishi, wivu, wasiopenda kuona mwingine akitumika. Ukimwona mwingine anatumika, jua ni Yesu anatumika ndani yake, ni Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yake. Usianze kuweka chuki, usianze kumpiga vita, usianze kumuinua hata kwenye faragha. Mtu akiinuliwa, msaidie hata na madhaifu yake, maana amebeba cha Bwana. Haleluya! Tikisa jirani yako, mwambie tusaidiane mwanangu. Safari bado ni ndefu. Sisi ni wapitaji tu katika ulimwengu. Ukimwona mwenzako anatumika, mtie moyo. Hata katika udhaifu alionao, mtie moyo. Haleluya! Sema power. Usiinue mabega. Mimi hata nikiponya hapa, sio mimi nimeponya, ni mwenyewe. Ndio maana usikiage nikiongea sana. Mimi na vitu vikubwa sana nimeviona kwenye maisha yangu. Nimeona Mungu akifanya mambo makubwa sana. Lakini najua ni yeye amefanya, sio mimi. Na hata leo nitafanya. Na watumishi wa Mungu tutakuwa tunaomba hapa. Usituinue sisi, muinue Yesu Kristo, useme sasa nimeamini ya kwamba Yesu ni Mwokozi wa ulimwengu, bila kujali dini yako wala dhehebu lako. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele, hajabadilika, ana upendo wa ajabu. Amekuja kusema na watu waliovunjika moyo. Anakuja kusema na watu ambao wamenyanyasika, wamezaraulika kwenye ndoa zao, wamezaraulika kwenye familia zao, wameonekana ni watu wasiokuwa na kitu, ni watu waliochanganyikiwa. Unajua hata ukimfuata Yesu unaonekana umechanganyikiwa, lakini hatujachanganyikiwa, tuna agenda na Bwana. Maana wengine hata tukihubiri wanasema hao wamechanganyikiwa. Wewe ukiangalia shape ya kuchanganyikiwa hii, hebu niangalie vizuri. Na wengine wanasemaga hawana hela hao. Ukiangalia shape ya kukosa hela hii, mtikise jirani yako, mwambie niangalie vizuri wewe. Mwambie nina agenda na Bwana. Nina agenda ya kufanya ufalme wa Mungu uenee kila mahali. Nina agenda ya kusababisha watu wasiende motoni, waende mbinguni siku ile ikifika. Haleluya! Sema power. Wengi wamefungwa, wengi wamezuiwa wasimtumikie Mungu. Wengi wana vitu vya Mungu, ndio maana vita imekuwa kubwa. Vita imekuwa kubwa hata kwenye ndoa yako. Vita inaweza kuwa kubwa. Na wengine wamefungwa na matumbo wasizae, kwa sababu wameona tumbo lako limebeba watumishi wa Mungu. Wameona tumbo lako linaenda kuzaa watoto wasiokuwa wa kawaida. Kwa hiyo wameenda wamefunga. Mwambie jirani yako, Yesu anakupenda. Mtikise kidogo, mwambie hata kama umepita kwenye mambo magumu, kimbilia kisimani kwa Yesu, kuna maji ya uzima. Wangapi wanasema nitakimbilia kwenye kisima cha Yesu, kuna maji ya uzima? Kama uko tayari kupokea maji ya uzima, piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Alafu kula tana na jirani yako, mwambie nenda kisimani wewe, kuna maji ya uzima. Haleluya! Sema power. Mshike mkono jirani yako, mwambie twende kisimani, alafu mnyanyue. Ngoma imetoka hiyo. Mnyanyue juu, mwambie twende kisimani. Twende kisimani. Twende kisimani. Umeenda kwa dunia kuchota vitu vingi, umechota dhambi za kila namna, umechota kila aina ya uovu. Hauja kusaidia, umekumaliza. Leo nenda kisimani kwa Yesu. Kuna maji ya uzima. Kuna maji yanayokata kiu. Haleluya! Funika macho yako mahali ulipo. Funika macho yako. Kumbuka hili, Mungu anakupenda bila kujali dini yako wala dhehebu lako. Bila kujali. Huyu Msamaria wala hakuwa Mkristo, wala hakuwa Myahudi, hakuwa na dini ya Kiyahudi, na ni mtu aliyedharaulika.
Lakini alifanya kazi kubwa kuliko wanafunzi wa Yesu. Inawezekana na wewe upo kwenye huu mkutano. Kuna uamsho mkubwa sana unakuja. Unahitaji watenda kazi. Ndio maana Yesu anaambia angalieni, mashamba yameshaiva, yamekuwa meupe. Maana yake kwamba kazi ni kubwa, tunahitaji watenda kazi. Mojawapo ya watenda kazi ni huyu mwanamke. Yesu amekuja kwa ajili yako. Majira yameisha. Hakikisha unahudhuria kwenye semina, anafundisha hilo somo mtumishi wa Mungu. Nyakati za mwisho, majira. Nyakati za mwisho zimefika. Jifunze ujue majira. Funika macho yako. Funika macho yako, tulia. Tafakari moyoni mwako. Tafakari maisha yako. Mungu anakupenda. Nataka kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, sante kwa ajili ya watoto wako hawa Bwana. Wamekuja mbele za uso wako e Bwana, kama mama Msamaria. Wamekuja Bwana, wana vifungo mbalimbali, wamefungwa kila mahali ili wasipate kukutumikia. Vita imekuwa kubwa kwenye maisha yao, wanapita kwenye wakati mgumu, vita ya uchumi, vita ya uzao, vita ya kihuduma. E Bwana, wamekuja kwako, wanataka maji ya uzima, wanataka maji ya uzima Bwana. Waone huruma Jehova. Waende wapi isipokuwa ni kwako peke yako Bwana? Nje wamezaraulika, wanatengwa, wanaonekana hawafai, lakini wamekuja kwako Bwana, watazame kwa jicho la huruma. Pale ulipo unasema, mtumishi wa Mungu, niko tayari kupokea maji ya uzima, nataka kuokoka, nataka kumpa Yesu Kristo maisha yangu leo. Mahali ulipo, nyosha mkono wako juu mahali ulipo. Joshua, unayemhitaji Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mungu anakupenda. Acha wanaokudharau. Ukishayapata hayo maji yatabadilisha maisha yako. Huyu mtu alizaraulika, lakini saa hii alipiga injili, ni mtumishi wa Mungu na walimheshimu mji mzima. Heshima yako itarudi. Nyosha mkono wako juu, juu kabisa. Juu, punga mkono na mimi nikuone. Usiweke nusu mlingoti. Hakuna aliyekufa. Nyosha mkono kwa juu, juu kabisa. Halafu chukua hatua, kimbia hapa mbele. Kimbia hapa mbele. Watumishi wa Mungu na baba askofu watakubariki hapa. Kimbia mbele mara moja. Wewe unamhitaji Yesu leo, kimbia hapa mbele mara moja. Yesu anakupenda. Kimbia, miguu yako iachiliwe kwa Yesu.
Hapo hudumu.
Makubwa unaweza
Zaidi
zaidi ya tuomba. Wakati wanaenda, nyosha mikono yako juu. Hebu muabudu Bwana katika roho na kweli. Hebu muabudu kutoka ndani. Karibu waimbaji.
makubwa,
Jiachie mbele za Bwana, acha kuimba kwa mazoea. Jiachie kwake.
unaweza Bwana,
Zaidi
zaidi ya
ya tuombayo, zaidi ya tuwazavyo,
tuombayo, zaidi tuwazayo, mambo
mambo makubwa unaweza Yesu, zaidi ya tuombayo, zaidi ya tuwazayo.
makubwa zaidi ya tuombayo, zaidi ya tuwazayo,
Wewe ambaye ni mgonjwa, kimbia hapa mbele mara moja. Una shida aina yoyote, kimbia hapa mbele, changamka wakati unapomwabudu Bwana.
zaidi ya
Zaidi ya tuwazavyo, zaidi ya tuombayo, zaidi ya tuwazayo,
tuwazavyo, zaidi ya tuombayo, zaidi ya tuwazayo, mambo makubwa
makubwa
unaweza Bwana, unaweza Bwana,
unaweza Beba mtoto mweke mbele, uwanja mzima. Nyosha mikono yako juu mbele za Bwana. Yuko mahali hapa, yupo mahali ulipo, yupo, anaijua shida yako kama alivyoijua ya huyu mama.
Jesus.
Hakuna aliyemwambia, lakini alijua mapito anayoyapitia, akamsubiri kisimani.
Yes.
Inawezekana mkutano umeandaliwa kwa ajili yako.
Ndio Bwana.
Wewe unaona ni vya kawaida. Gharama iliyotumika hapa ni kwa ajili yako. Mungu anaona mapito unayoyapitia. Mungu anaona, anaona, anaona machozi yako, na anakupenda kuliko unavyofikiri. Uwanja mzima, nyosha mikono yako juu. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa, kila mahali. Nguvu za Mungu zimefika tayari, kila mahali kuna nguvu ya Mungu iko juu ya watu tayari. Kuna watu Mungu amewakusudia wanaenda kutembelewa. Kuna watu wanaenda kufunguliwa saa hii.
Roho Mtakatifu. Asante.
Kuna wale ambao ni watumishi wa Mungu lakini wamefungwa, wanapata vita isiyokuwa ya kawaida, lakini wamebeba utumishi mkubwa ndani yao. Nguvu ya Mungu iko juu yako. Wewe uliyeitwa na Bwana kuwa mtumishi, nguvu ya Mungu iko juu yako. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema.
Asante Roho Mtakatifu. Isaya.
Kuna watu wameitwa kuwa watumishi na hawajijui. Hivi ninapoongea nguvu ya Mungu iko juu yako. Kuna watu nguvu za Mungu zinashuka juu yao, wamebeba utumishi mkubwa, hata huo ulionao hujafika popote. Kuna nguvu ya ajabu iko juu yako saa hii. Ni majira yako yamefika, ni majira yako yamefika. Hiyo nguvu ya Mungu iko juu yako saa hii.
Katika jina la Yesu Kristo.
Jiachie mbele za Bwana, hiyo nguvu ifanye kazi. Kuna mahali unatolewa, kuna mahali unafunguliwa. Hiyo roho iliyokushikilia, hicho walichokupandia kinaenda kung'oka, hicho walichokupandia kinaenda kung'oka, hiyo roho waliyokupandia inaenda kung'oka.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni saa yako Roho Mtakatifu, uweza wako na nguvu zako
Yes. Jesus name.
katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Nyosha mikono yako juu,
Yes.
sema: E Bwana Yesu, niko tayari, nihudumie Bwana, nimechoka na mateso na magonjwa na kudharauliwa.
Magonjwa
Nimechoka na mateso ya mizimu, ya uchawi, ya uganga. E Bwana, nimechoka, nimechoka, niko tayari. E Bwana, nisaidie leo, hiyo mizimu iniachie, nguvu za giza ziniachie.
jina la Yesu,
Nyosha mikono juu. Kuna watu wanatembelewa tayari. Hizo nguvu za mizimu zinakuachia, nguvu za mizimu zinakuachia.
jina la Yesu,
Hiyo mizimu iliyoko ndani inayozuia usimtumikie Bwana, leo hii inaachia,
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu.
inaachia. Haya, toka achia, toka achia, toka achia.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Power of God.
Kwa jina la Yesu.
Nguvu ya Mungu inatembea, nguvu ya Mungu inatembea kila mahali.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kuna watu wanafunguliwa, kuna watu wanafunguliwa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kuna mmoja ana uvimbe, huo uvimbe unayeyuka, huo uvimbe unayeyuka, huo uvimbe unayeyuka.
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Ninaona mwenye uvimbe, uvimbe unayeyuka, huo uvimbe unaondoka.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Toka njia, toka njia, toka njia.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu.
Kila nguvu za majini, majini ya kila namna, popote yalipo, ni saa ya kuondoka, ni saa ya kuachia.
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Haya, chomoka njia, chomoka njia, toka njia, pigo la moto, toka.
Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Power!
Toka, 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 toka kwa jina la Yesu.
Power!
Kwa jina la Yesu.
Ndio hiyo nguvu ya Mungu inapita ndani.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hautatoka hapa kabla hujafunguliwa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hautatoka hapa kabla hiyo roho haijaondoka.
Kwa jina la Yesu.
Haitaweza kuvumilia.
Damu ya Yesu.
Na kata mawasiliano chini ya ardhi, na kata mawasiliano yao chini ya ardhi, na achilia neema ya Bwana sasa.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Toka.
Haya, toka,
Toka. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
pigwa na radi ya moto.
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Yes, Yes.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hiyo nguvu ya Mungu inapita.
Kwa jina la Yesu.
Huo ugonjwa ulionao unaondoka.
Damu ya Yesu.
Huo udhaifu ulioko ndani yako unaondoka.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Hiyo nguvu iliyoko ndani inaondoka.
Toka.
Hiyo nguvu inaachia, inapiga kelele hiyo.
Toka.
Hiyo, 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 hiyo inaondoka.
Toka.
Hiyo inaachia.
Toka. Toka.
Hiyo, hiyo haiwezi kuvumilia.
Toka. Toka. Kwa jina la Yesu.
Hiyo inaondoka.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo inaachia.
Kwa jina la Yesu. Toka.
Kwenye kiuno inaachia. Kwenye kiuno inaachia.
Toka.
Hiyo inaondoka.
Toka. Toka.
Kwenye tumbo la uzazi.
Toka.
Hiyo inaondoka.
Toka. Toka.
Achia.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Piga la moto, achia.
Kwa jina la Yesu.